Unapokucha usitarajie jioni itafika. Chukua nafasi ya maradhi yako na uhai wako na afya yako uweze kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chukua nafasi ya afya yako ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala uweze kuitekeleza kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Wakati wowote Mwenyezi Mungu anachukua roho yake na hauna swali lolote utamuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum. Vipi mwanadamu kwa maneno kama haya mazito anamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa kumbe sisi wenyewe asili yetu ni mauti. Asili yetu ni mauti. Wakati wowote kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala utaenda. Wakati wowote ukifika, Allah Subhanahu wa Ta'ala anachukua roho yako bila kukushauri. Kwa sababu gani? Tayari kad jaana nadhiru fakadhabana, Mungu ashaleta mwonyaji tukamkadhibisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuonya katika dunia hii kwa kutenda mambo ya khairati. Tunaipapatikia dunia, ndugu zangu Waislamu, na dunia hali yake kama hii mnavyoiona ni hali ambayo ni ya kusikitisha sana, haina thamani aina yoyote. Kama ushawahi kuchunguza, dunia haina thamani. Dunia ni sehemu ambayo basi tu wewe ukupatikia dunia, lakini dunia haikujui. Mmoja katika wanazuoni anasema unaikimbilia dunia na dunia haikujui. Leo utaiuliza dunia, mimi nani? Dunia haijui wewe nani, kwa sababu ingeanza kumtambua Firaun, ingeanza kumtambua Karun kwamba yeye ni nani, sisi ni kina nani, ni athari gani ambayo tumeziacha katika dunia hii, ni kitu gani ambacho umejipangia katika dunia kama hii. Ndugu zangu katika imani, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mazito na mwanadamu analazimika kuyatii na kuyafuata. Ningewahusia kitu kimoja kuhusiana na wakati, ndugu zangu Waislamu, ni kitu muhimu sana. Angalia katika Qur'an, aya nyingi zimezungumzia kuhusu wakati, aya nyingi tu. Allah akisema wal asr, ameapa kwa wakati. Wanazuoni wanasema Allah haapi na kitu isipokuwa ndani yake kina siri kubwa na uzito. Wal fajr wa layalin ashr washafi wal watr wal layli idha yasir, zote ni nyakati. Alfajiri wa layalin ashr ni masiku 10 ya Dhulhijja. Washafi wal watr, wanazuoni wanasema shafi ni nyakati za swala ambayo tunaswali swala za shafi raka 4 2 raka 4 2. Wal watr inakusudiwa wakati wa maghrib ambao niingia swala ya witri. Hizi zote ni nyakati Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa nazo. Wal layli idha yakhsha, Allah anaapa nazo hizo nyakati. Kwa nini? Kwa sababu ya kuonyesha uzito wa wakati kama huu na thamani yake. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ndefu ambayo hatutoweza kuikamilisha, anasema iktanim bi khams qabla al khams, ghanimika na mambo matano kabla ya matano. La kwanza, ubarobaro wako kabla ya uzee wako, uzima wako kabla ya maradhi yako, yote ghanimika nayo. Ni usia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, wakati ni kitu kizito sana, na temu yoyote mwanadamu inahitaji uwe na ramani, ambayo ramani hii ni ya kupanga kwa ule muda ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa, iwe unaweza kwenda kujibu angalau kidogo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujibu mimi ya Allah nimefanya jambo hili kwa ajili yako. Mimi na wewe sahihi, lao inatokea matatizo aina yote, huna lolote la tulifanyia wasila. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kutoa wasila hata kama ni wazazi wawili. Wema waliotangulia anatoa wasila hata kama ni wazazi wawili. Ya Allah, niko katika dhiki kama hii, lakini kuna tendo langu ambalo nilifanya kwa ajili yako ya Allah, nikatanguliza wazazi wangu kuliko mke wangu na watoto wangu. Ya Allah, kama nilifanya kwa ajili yako, niondolee matatizo kama haya. Allah anamuondolea. Sisi tuna athari gani ambayo temu yote Allah anaposhukisha adhabu yake tunaweza tukafanya kwa athari kama hizo? Ndugu zangu katika imani, yako yazungumza ni mengi na muda ni mchache, na lau Allah Subhanahu wa Ta'ala tajalia hii mada tutatafuta namna ya kuweza kuimaliza sehemu yoyote, au hata kama ni hapa, hata kama ni darsa tutakapozungumza inshallah tunaweza tukanasihiana kwa mengi katika masaili kama haya. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba na anatupenda. Katika mapenzi yake anasema sari'u ila maghfirati min rabbikum wa janna, kimbieni kwa kutaka msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuitaka pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo miongoni mwa wasia ni kwamba kila mmoja aiangalie Anakwenda ni wapi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atamhukumu katika njia aina gani. Ndugu zangu katika imani, muda huu ni fursa ambayo ya kunasihiana, ni wakati wa maasi. Wewe kijana mwenzangu, wewe mzee wangu, kama umepanga lolote katika muda huu wa likizo kwa ajili ya kufanya maasi, muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama umepanga lolote katika kumwasi Allah, muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kuna programu ambazo sisi kama vijana ambao tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki katika harakati kama hizi, ni muhimu sana katika nyakati kama hizo kupanga programu ambazo za kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa programu ambazo tumeipanga inshallah katika mji huu, katika sehemu hii ya kunaitwaje, Kiamaiko, kuna programu tumeipanga inshallah ambayo kuanzia Jumatatu takriban siku ngapi? Tatu, ambazo siku hizo watu wanajiandaa kumwasi Allah. At least tupate time ambayo ya kukumbushana kwa ajili ya Allah. Siku hizi tuna hiyo siku itakuwa ni kuandaa na kuwakusanya Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa sababu ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuifikisha kalima ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Tunaomba nafasi kama hizi sote Waislamu kwa kuchunga wakati na kupigania ili tupate neema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nyakati tulizozipangia, tuweze kushirikiana kwa ajili ya Allah kuweza kufanikisha harakati kama hizi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.